Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa amepata time ya kuweza kukutana na LUIS MIQUISSONE. Kwa wale ambao amekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa mpira, basi ninapolitaja jina la LUIS MIQUISSONE anakuwa ni sehemu ya wachezaji ambao najua fika unafahamu, yani A to Z una uwezo wa kuwasimulia na unaweza wa kusimama na kusema siku ya jana aliweza kuiua timu ya AS Vita, ama siku ya jana pale ambapo walikuwa wamecheza timu ya Yanga labda na Simba hivi, aliweza kufanya maajabu fulani. Lakini all in all, pia unapomzungumzia LUIS MIQUISSONE ni moja ya vijana machachari wanaosakata kabumbu kutokea nchini Tanzania, akiwa anachezea timu ya Simba Sports Club. Kuna baadhi ya watu ambao wanaitaga mashetani wekundu wa nchini Tanzania, lakini mimi napendaga tu kuita Simba Sports Club. Sasa the big story ni kwamba Harmonize amepata time ya kuweza kukutana na LUIS MIQUISSONE, na kukutana kwake kumekuwa ni kwa baraka sana, kwa sababu cha kwanza kabisa amemzawadia cheni ambayo ni cheni ya KONDE_GANG. Kwa wale ambao amekuwa ni wafuatiliaji wa zile cheni ambazo Harmonize anazivaa, kuna zile cheni ambazo zimezungushwa zungushwa hivi kama kiduara fulani hivi, alafu zimeandikwa KONDE_GANG pupa kule. Kuna hizi cheni mpya ambazo amemvisha X inasemekana, lakini X Kajala mrembo mwenye shepu lake, naye pia alipovishwa ile chain ilionekana pia ni sehemu ya KONDE_GANG. Lakini right now ile cheni ambayo alivishwa Kajala, ile cheni ambayo pia alivishwa mrembo wangu Angela, na ile cheni ambayo pia alibahatika kuweza kuvishwa LUIS MIQUISSONE ni cheni ambazo zinafanana. By the way, ni cheni recent ambazo wakati wa kuzizindua kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize alishare kwa kundi zima la KONDE_GANG. Ameivaa Angela, ameivaa Ibra, lakini bila kusahau pia ameivaa moja kati ya waimbaji wa mziki wa trap hip hop nzuri kabisa, namzungumzia Country Wizzy, Country Boy, na ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri right now kupitia KONDE_GANG, and we can tell that. So ni moja kati ya vitu ambavyo you have to know that.
Acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se
Someone HAS_BILLION ni moja kati ya moment ambazo ameweza kuzipitia, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo ameweza kushare na sisi, ningesema sina budi pia kushare na mwana HAS_BILLION. First of all ni kwamba amepata nafasi nzuri kabisa ya kuweza kuambia watu ya kwamba nimekutana na LUIS MIQUISSONE. Nilikuwa najaribu kujiuliza ni eneo gani hili ambapo amekutana. Ilikuwa ni moja kati ya maswala ambayo nilikuwa najiuliza, hapa ni wapi ambapo Harmonize ameipata nafasi ya kuweza kukutana na LUIS MIQUISSONE. So ikaniwa ngumu sana kuweza kuifahamu, lakini nilichokigundua tu ni kwamba cheni imevishwa. Lakini pia wanakuambia nipe nikupe, yani nipe na mimi nikupe. Ni moja kati ya misemo ambayo tumezoea, lakini pia ni moja kati ya vitendo ambavyo tumevizoea kwamba siku zote ukimfanyia mtu jambo, basi mara nyingi huyo mtu huwa anarudisha fadhila. Kwa upande wa LUIS MIQUISSONE, mara baada ya kuweza kuvishwa cheni ya KONDE_GANG, akaona sio mpaka na mimi nimiliki recording label niwe na micheni yangu alafu niwavishe watu. No, I don't have to wait there. Inanibidi na mimi kwa nafasi yangu niweze kufanya kitu kwa ajili ya watu. Na alichokifanya akasema, hao watu siwasubirie, let me just do to Harmonize. Akachukua jezi ya timu ya taifa ya Mozambique akamvisha, na mara baada ya kuweza kumvisha nakaona pia Harmonize akasema official LUIS MIQUISSONE is part of KONDE_GANG and this is another one. Ladies and gentlemen, now I introduce mtu mwingine mpe ndani ya KONDE_GANG ambaye atakuwa ni LUIS MIQUISSONE. It was an amazing time. Kuna baadhi ya wanahazbio nao wakaenda wakachambua tena ile video wakaangalia, mbona Harmonize tena amevaa kama ndara, sendo gani hizo? Mbona Luis tena hivyo? So watu akazungumza mambo mengi sana, nikasema okay, that was the words. Watu wamezungumza na hatuwezi kuchange pia, yeah? We cannot change that. Lakini all in all ni kwamba I just loved the session, ilikuwa ni moto sana, na kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji najua atakuwa ameenjoy. Lakini pia nimepata nafasi ya kupita kwenye mapeji ya wambea wa Tanzania na of course pia hii nimeshaisogeza kwa ajili yako mwana HAS_BILLION kupitia akaunti yetu ya Instagram ambapo tunatumia jina la HB_HASBillion. Nadhani kama hujapata nafasi ya kuweza kuona basi jua kwamba tayari tumeshakuwekea kule. Sasa Ambacho nimepata nafasi ya kuweza kukitazama, ningesema wacha niweze kushare na mwana HAS_BILLION, lakini pia wacha niweze kuhakikisha kwamba hakuna mwana HAS_BILLION ambaye hili jambo litaweza kumpita. Nikasema wacha nipite kwenye hizi page pia niweze kuona wao wanasemaje, wameandika nini, wadau wanasemaje, wana HAS_BILLION wameachia comment gani kule. Nikasema ya ni moja kati ya moment ambazo inabidi niweze kupita. Sasa nikaanza kupita kwenye page ya kwanza ya Udaku wa Tanzania, nikaona cha kwanza alichokifanya wameposti picha ambayo na mimi nimewekea hiyo video mnaitazama hapo. Anaonekana Harmonize, LUIS MIQUISSONE, mabodyguard wa Harmonize kwa pembeni, kwa nyuma mnaweza mkawa mnaona pia, lakini pia wanaonekana watu wengine ambao walikuwa wanarekodi video, wanarekodi hiyo video and you can see there. Lakini pia mara baada ya kuweza kukamilisha vile, nikaona ni kwa namna gani ambavyo watu wameweza kuachia na wao pia maoni yao. Cha kwanza, watu wengi wamecheka. Unajua binadamu bwana huwa na mambo mengi sana, na kila mmoja huwa anaachia maoni yake kwa kila ambacho yeye anakuwa anakiona. Mara baada ya Harmonize kuweza kufanya vile, nikaona komenti ya moja kati ya watu ambao sitaji utaje jina lake, lakini kutoka pia nchini Zimbabwe. Unajua aliyekuwa ameposti alisema anatokea Mozambique, lakini kwa huyu akawa amesema kwamba hii posti ni ya LUIS MIQUISSONE ambaye anatokea timu ya taifa ya Zambia. Lakini ukija kwenye uhalisia kuna mtu anaitwa Mondi Kingali alikuja akasema oh, that is a mistake, hatokei bwana, hatokei Zambia bwana, hatokea Zimbabwe. So ni moja kati ya comment pia ambayo ameweza kuja kuiachia, nikaiona nikasema okay, that's great. Lakini pia nikasoma baadhi ya comment za mwana HAS_BILLION ambaye amejitokeza hapa, nikasema no, mbona ni noma sana. Hebu ngoja nikusome hii comment mwana HAS_BILLION. So pause.
Quiero desnudarte a besos
Huyu Harmonize alinunaga alivyoona LUIS MIQUISSONE wanamuita Konde Boy, leo anajichekesha. Oh. Bwana ya kununa bwana, kununa Harmonize alikuwa tu ni utani utani, I guess was like hivyo. Lakini pia Hassan amekuja kusema huyu si alisema anaipendaga Yanga, vipi tena Simba? Moja kati ya maoni ambayo ameweza kujitokeza, lakini pia ni moja kati ya maoni ambayo mwana HAS_BILLION ambaye ameweza kuyapata. Basi wacha na mimi niweze kusogezea uweze kuyapata kwa namna ambavyo nimeweza kuyapokea. But all in all, nawapenda sana wana HAS_BILLION. Make sure kwamba umetufollow kupitia akaunti yetu ya Instagram, tunatumia jina la HBTV ama unaweza kuandika HB_HAS_BILLION. So unakuwa unatupata straight kule kwa ajili ya kuzipokea update kule. Ni page mpya kabisa, you will get a lot of things like that way.
Yo, man, meet my twin brother. Cheese! Yo, everybody, Konde Boy. From today, I'm giving you another name. Your name is Jeshi. The way you do in the stadium, Mozambique. Hey, você amigo, como está?
Coming over in my direction. Thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.